Vipi tena mama mipango, mbona umesizi? Unaacha kunisikiliza toto la Kizigua la kutokea Bombay. Natoa voko fulani hivi za kumtoa nyoka pangoni. Alafu
Mhando, nimependa uharaka wako na ukakamavu wako, maana bila wewe ningedondoka au kufa.
Ni wajibu wangu kwa sababu si unajua sisi watoto wa Kizigua lazima tuhakikishe tunawalinda wavyele. Kwa hiyo wala usijali, uko mikono salama, na ndio maana nimekudaka mrembo.
But natamani uwe karibu yangu hivi hivi ili niweze kuwa salama hivi hivi.
Ah, vipi lakini si unaweza ukawahi nyumbani na ukaenda peke yako, si ndio?
Naweza nikafika,
Wow. Basi sawa, unaweza ukawahi, si unajua ukapumzike kidogo.
ila si unajua namba yako sina. Ningeomba namba yako ili nikifika niweze kukutaarifu nimefika salama.
Sema nini? Mimi sijaikalili namba yangu. But unaonaje ukaandika ya kwako, ili mradi mimi nikifika home ile nitakucheki. Huyu mtoto naona kama anataka kuchinjwa vile.
Sema nakusikiliza. Kiukweli leo nimevurugwa sana, yaani siko sawa kabisa. Yaani nimekuja hapa mimi kwa heshima yako tu. Kwa naomba niambie tulichoniitia.
Kazo, naomba unisamehe, najua nimekuumiza.
Nikusamee? Nikusamee kwa kosa lipi?
We niambie tu kama umenisamehe, mi nitalizika.
Unazidi kunichanganya ujue unaposema nikusamee. Kama ungekuwa na kosa ningeshakwambia. Alafu kitu hujajua, mke wangu kaondoka nyumbani. Ameondoka, ameniachia barua. Na ndio maana nakwambia leo sipo sawa. Yaani nimevurugwa sana.
Pole babangu, mi sikuwa nalijua hilo. Alafu unachotakiwa kujua, dini inaruhusu, yaani inamaanisha wanaume mnaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, lengo kusaidiana majukumu.
Kwa hiyo wala usijali babangu.
Nalijua hilo. Lakini tambua kila mtu ana nafasi yake. Yule mimi ni mke wangu wa ndoa, pia na damu yangu tumboni. Hiko ndio kinachonichanganya akilini mwangu.
Najua hilo mpenzi wangu. Nitatimiza majukumu yote katika wakati huu mgumu. Nitakuliwaza na kuwa karibu yako mpenzi wangu. Usijali, utakuwa sawa.
Nafurahi kwa hilo, kwa kunijali.
Nipo kwa ajili yako mpenzi wangu.
Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Mwenzako niko naye, si leo hata baadaye, na tena natamba naye. Akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. Mwenzako
Hodi. Hodi.
We naye kiguna njia. Haya, wapi tena?
Naenda hapo kwa ba mpenzi kaniita, si unajua tena.
Mbona ghafla? Na vipi kuhusu mimi? Maana nilikuwa nakuja kwenu na ubuyu sana.
Shami, tuongea wakati mwingine. Unavyoniongelesha unazidi kunichelewesha. Alafu mimi nawahi.
We naye basi twende yote. Mimi nitakaa kwenye kiti udugu.
Twende wote kwa we kuweza.
Ndiyo kuweza. Kwani cha ajabu kipi?
Ndiyo cha ajabu kipo, au ndo unataka michezo asili sana?
He, mimi nimeokoka mwenzangu. Michezo hiyo hata sina.
Basi sawa, ngoja mimi niende. Nikirudi nitakucheki.
Odi.
Huyu naye yuko wapi? Au kwa sababu ile sekeseke la jana hajarudi kwao nini? Maana kwenye simu hapatikani.
Kaka, we mkaka. Jamani, unapita hata kunisalimia au kisa siku nilipita sikuwasalimia ndio maana leo unataka kunilipizia?
Amna. Sikuwa sawa today. Ila samani. Sijazamilia kabisa kupita.
Kwa nini? Au unaumwa?
Hamna, wala usijali. Nitakuwa sawa tu. Alafu kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo tu dukani.
Oh. Ila mwenyeji wako alikuwa anaogopa sana usipotee wakishua. Ila mitaa sijajua jua lakini.
Hamna bana, siwezi nikapotea.
Okay. Basi sawa.
Haya, bye.
Alafu wewe mama SK ni mgumu kulipa kweli kweli. Tuendelee kufanya riadha. Wewe si unajikuta Alex Sim. Sasa nisikilize. Hapo na makosa haya mawili. Kwanza nakudai pesa yangu. Lakini pili pia umenikimbiza kutoka huko mtaa wa sita mpaka hapa na vyote utavilipia.
Mimi sina hela kakaangu.
Nini wewe? Nisikilize. Mimi sitaki kujua habari za una pesa wala nini. Ulipokuja kukopa kwangu hukuniambia hayo maswala. Sawa? Mimi ninachokitaka ni pesa yangu. Umenisoma? Nataka pesa yangu. Kwa miezi mitatu tunasumbuana mimi na wewe tu, deni moja tu.
Kweli kakaangu, mimi sina hela.
Aha. Una hela, eh? Si ndio? Uko serious kwenye hilo? Sasa kinachofuata ni kipigo.